Dini moja ambayo itatokea pale nyakati za mwisho itajitokeza wakati mmoja na kuwa na kufufuka upya kwa dini kuu ya Babeli. Dini hii ya Babeli ilikuwa na misingi pamoja na taratibu mbalimbali. Nataka nikutajie hizo taratibu. Cha kwanza, kulikuwa na msingi ama utaratibu wa kumtukuza kiongozi wa dunia jinsi vile alivyokuwa wakati wa Nimrod. Hasa kiongozi huyu atatawala akishirikiana kwa karibu sana na viongozi wa kidini. Lakini utaratibu wa pili ilikuwa ni kuanzishwa kwa ukoo wa watu watukufu. Kati yao kutakuwa na wakuu wa busara, yani Masters of Wisdom. Lakini utaratibu wa tatu ni kuabudu Mungu wa jua, yani Son of God. Utaratibu wa nne, kumshukuru na kumpenda, lakini pia kumwelekezea mapenzi yasiyo ya kifani Malkia wa mbinguni pamoja na mtoto wake, yani Madonna and Child. Na utaratibu mwingine ni kumpenda na kumwendelezea mapenzi yasiyo ya kifani Baali, wengi katika jumla ya Mungu. Misingi mingine ni kutafakari na kuwaza kuhusu mbinu za kuponya magonjwa pasipo matumizi ya dawa. Lakini pia msingi na utaratibu mwingine ni matumizi ya uganga, usomaji wa sayari, usomaji nyota pamoja na matumizi ya alama na ishara za kishetani. Hizi taratibu pamoja na misingi ipo mingi sana, lakini kwa sababu ya muda naomba niendelee kukimbia kukufahamisha mambo mengine ya msingi. Kama sehemu moja ya mabadiliko ya kidini katika Babeli, Mungu ataanza kuchukuliwa kuwa mfano wa kike. Waandishi wengi walio katika kikundi cha New Age Movement hujihusisha na majadiliano kuhusu planetary mother, yani mama wa sayari ambaye yuko kiroho katika kila anayezaliwa. Kando ya mwili wake, mtoto ana mwili maalum ambao unamfanya awe sehemu moja ya anga. Kwa hivyo yuko chini ya ulinzi wa Mungu wa sayari. Unanielewa vizuri? Hawa waandishi wanagusia mambo fulani kuhusu yule wanayemuita mama maalum. Imani ya kuweka uke katika mambo ya dini ilikuwako katika dini mbalimbali na majina kama Isis, Venus, Ishtar na Mariam. Sasa Isis ni mungu wa Misri wa mazingira, Venus ni mungu wa mapenzi katika mila ya Warumi. Ishtar alikuwa ni mungu, lakini pia alikuwa ni malkia wa Babeli wa mbingu ambaye makao yake yanajengwa upya, na Mariam ndo mama wa wanadamu. Sasa mke ambaye amepanda juu ya mnyama katika Ufunuo 17 mstari wa 3 ni alama kamili ya dini ambayo itatokea katika wakati wa dhiki kuu. Hii hapa ni ile ishara ya muungano utakaotokea kati ya dini pamoja na siasa. Mchumba wa mpinga Kristo ni kanisa lile la uongo, jina lake ni Babeli ya miujiza, au tunaweza tukasema mama wa makahaba. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 9 mpaka wa 10 pamoja na Ufunuo 18. Huyu mke wa uovu ametawala katika sehemu kuu za mataifa kupitia imani kuu ya viongozi katika serikali. Hatuwezi tukadharau uwezo wa huyu mama, kama vile anaweza kuhadaa ulimwengu wote na kuwashawishi watu kufuata mafunzo ya yule mpinga Kristo. Yeye anayefanya mamilioni ya wafuasi wake wakati wa dhiki wamfuate yule mpinga Kristo na kuwafanya waamini kwamba yeye ni Masia na kukubali kuwekewa chapa yake. Katika Zakaria 5:5 mpaka 11 inaeleza huu ukweli. Makao yake makuu yatapelekwa hadi Shinari, yani Babeli, wakati muda wa kiwango cha nusu sana cha dhiki kuu kitakuwa kimepita. Lakini pia wakati huu nafasi yake kama mtu wa dini itafifia. Mpinga Kristo atajitoa na kujitangaza kuwa Mungu rasmi sasa, hapo kuamuru kwamba yeye ndo wa kuabudiwa peke yake. Kanisa litakalompinga litaachwa na kuharibiwa vibaya sana na zile pembe 10 ambazo zimeonekana kwa huyu mnyama, na watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa pamoja na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 16 inaeleza haya mambo. Sasa mpinga Kristo yeye ataamuru yule mke wake auawe baada ya wao kuishi pamoja kwa muda wa miaka 3.5. Na huo ndio utakuwa mwisho wa Babeli ya miujiza ambayo imetawala wafalme wote duniani. Na wale wafuasi wa kanisa la dunia la uongo ndio wataacha dini zao na kumwabudu mnyama pamoja na kuikubali chapa yake. Wao ndo wataepuka tabu za kuuliwa na yule mama wa makahaba, na wao pia watakaoepuka hizo shida wakati huu nao watahukumiwa baada ya miaka 3.5 pale Kristo Yesu atakaporudi. Kabla hatujaelekea mwisho, nataka nikufahamishe makao makuu ya kimataifa. Tulifahamu hili jambo, turudi kwenye uhalisia kabisa, maana tumezungumza mambo mengi kiroho, lakini nataka nikurudishe uone namna gani mambo ambavyo yanaendelea kimwili kabisa, yakiwa makao makuu ya kiuchumi, kisiasa pamoja na kiburudani ambayo yamejengwa upya. Babeli patakuwa mahali pa muhimu kabisa wakati ule wa dhiki kuu. Unaweza ukasoma hii kwenye kitabu cha Ufunuo 18. Tunaweza tukatarajia kwamba mashirika makubwa ya kimataifa yatakimbia kutafuta makao makuu katika mji wa Babeli, na kwamba majengo mapya yatajengwa na kumalizwa kwa haraka sana hapo Babeli. Baada ya muda mfupi, mji huu utakuwa na mwelekeo wa kimataifa na kuwa makao ya kuwavutia wote kutoka sehemu mbalimbali kukutana. Lakini pia tamaduni mbalimbali zitajitokeza na kuonekana. Maendeleo mbalimbali yatajitokeza hapo. Ni bora hapa tukumbuke kwamba ni hapa Babeli mataifa mbalimbali yaligawanyika na lugha pia, baada ya kuharibika kwa ule mnara uliokuwa ukijengwa. Jaribio litafanywa kuleta mataifa haya pamoja mahali hapo ambapo yalitawanyika karibu miaka 4500 iliyopita. Usije kusema sijakwambia haya mambo, maana yanatokea kwa haraka sana. Sasa katika sehemu ya tambarare ya Shinari huko Babeli ndo mkutano wa kwanza wa kimataifa ulifanywa. Unalifahamu hili? Haya yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 4. Yalishatabiriwa kitambo sana. Walisema haya, na tujijengee mji wa mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Katika nyakati hizi wito kama huu unaweza ukajitokeza kwa njia hii, na tuungane pamoja tukajenge mji mkuu katika mashariki na magharibi, ili ukawe alama ya umoja wa kimataifa. Hebu tukaanzishe umoja maalum wa dini zote duniani na tujenge imani zetu kiroho ili tufikie utukufu wa juu zaidi. Hebu tuanzishe matumizi ya aina moja ya pesa, serikali moja na utaratibu wa maisha usio na mgawanyiko wowote. Na ni kupitia haya tunaweza tukaungana na kuishi pamoja katika dunia hii bila kutofautiana, kuwa mataifa tofauti tofauti ambayo yanagombana na kutokusikilizana. Usije kusema sijakwambia haya mambo. Utaratibu wa mawazo ya Babeli hivi sasa unaongezeka sana duniani. Mawazo haya yatatimizwa kwa matendo kwa haraka sana. Zakaria anasema kwamba mwanamke aliyeitwa muovu atapelekwa Babeli na wake wawili wenzake ambao wanahewa katika mabawa yao, naye atajengewa nyumba katika Shinari ambayo ni Babeli. Sasa Zekaria 5 mstari wa 9 mpaka wa 11. Soma upate uhakika wa ninachokizungumza. Popote pale ambapo bunge la taifa jipya la Babeli la kidini litaanzishwa, uamuzi wa haraka utachukuliwa kuhusu wapi makao yake makuu yatakuwa. Ni wazi makao makuu haya yatakuwa Babeli, hilo halikwepeki kabisa. Lakini pale karibu na mwisho wa dhiki kuu, uovu katika mji mpya wa Babeli hautakuwa na kipimo. Katika Ufunuo 18 tunasoma kwamba dhambi Babeli sawa na Sodoma na Gomora zitazidi kiwango hata karibu kufikia mbinguni. Ufunuo 18 mstari wa 5. Patakuwa mahali pa uasherati na karamu nyingi za uovu. Mziki utakuwa sehemu moja ya muhimu katika sherehe ya uasherati katika mji huo wa Babeli. Sasa wakati wa kufunguliwa mji wa Babeli mwaka 1985 mwezi wa 9, lakini pia mwezi wa 10, sherehe hii ilikuwa na tamasha la muziki wa kimataifa. Ni wazi kwamba muziki ambao ni wa mtindo wa rock na ambao huleta na kuongeza matumizi ya madawa ya kulevya, ulevi pamoja na pombe, hata uasherati na uasi, bila kusahau uchawi na usomaji wa nyota pamoja na mambo mengine mengi sana maovu. Huu utakuwa ndo muziki ambao utanawiri sana Babeli, muziki wa rock. Usije kusema sijakwambia. Si ajabu Biblia inasema muziki wa aina hii pamoja na vyombo vya sauti ya juu vya muziki vitaharibiwa kabisa pamoja na mji huu wa Babeli. Vyombo vya muziki ambavyo ni vya makelele vyote vitanyamazishwa na sauti za waimbaji hawa hazitasikika tena. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 22. Mji huu wa Babeli utaharibiwa kabisa pale mwisho wa dhiki kuu. Kitabu cha Ufunuo kimeeleza kila kitu. Chukua muda wako kujifunza kutoka kitabu cha Ufunuo. Ni wazi hapa kwamba Babiloni haitaangamia kwa hatua. Babeli itaangamizwa ghafla kwa muda wa saa moja. Ni kama vile ilivyotokea kwenye Sodoma na Gomora. Babeli itachomwa moto na hapo hapo matetemeko ya ardhi pamoja na mingurumo ya radi itapasua mbingu na baadaye Babeli kudidimia katika ziwa la moto, hivi kwamba mji huu hautaweza kujengwa tena wala kuwa mahali pa kuishi. Ule moshi utakaotoka pale utatengeneza wingu kubwa sana juu ya sehemu hii ya Shinari, na hata sehemu ambazo ziko katika ghuba ya Uajemi zitaweza kuuona moshi huo. Wanaofanya biashara na mabaharia watatokwa na machozi pale mji huu utakapoangamizwa pamoja na mali ambayo imepatikana katika mji huo. Mungu yeye anatoa wito wa kuwataka watu wake waondoke Babeli. Kwenye kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Ufunuo 18 mstari wa 4. Amri hii sio ya watu wa Mungu peke yao ambao watajikuta katika mji Huu wakati wa dhiki kuu, bali ni wito kwa wote ambao hivi sasa wao ni wanachama wa madhehebu ya kibabeli au dini za huko. Usijihusishe na makanisa ambayo hivi sasa shughuli zao ni kujenga minara kama ile ya Babeli. Hali yao ya uovu huenda ikakudhuru wewe pia. Waweza wakakupoteza njia na kukuletea madhara. Huenda wakakupoteza wakati ule wa muhimu kabisa ambapo twangoja kwa hamu kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ndo kiongozi wa kweli wa kanisa na yeye ni kanisa. Wengi hivi sasa wanadanganywa na manabii wa uongo. Mji wa Babeli, siasa zake na misingi yake ya kiuchumi, uasherati pamoja na dini ambazo hazieleweki. Hizi zote ni mitego ambayo imewekwa na muovu ambaye hawatakii mema watu wa Mungu. Jiondoe katika mambo hayo ikiwa unataka kuendelea kuwa na imani bora ya kumtii Kristo na kufanya yaliyo mema. Mwisho wa Babeli umekaribia sana sana sana. Siku zake zinaweza zikahesabika. Jiepushe na yote yanayohusu Babeli. Onyo hili linapatikana vizuri kwenye kitabu cha Isaya 52 mstari wa 11. Maana huenda usinisikilize mimi, lakini soma kitabu cha Isaya 52 mstari wa 11, maana tunaambiwa nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iwe ni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Hizi ni siri za Biblia. Yako mengi zaidi ya kujifunza na kuyafahamu ili tuwe na maamuzi sahihi ya kuchagua njia sahihi kabla ya mwisho wa mambo yote haujawadia. Hatuna muda wa kupoteza. Shtuka mapema ndugu yangu, usije ukajutia maamuzi yako. Naitwa Innocent Mashauri.